Ebana, mambo vipi? Leo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha The Episode ambacho kinakujia kila siku, lakini tu nikwambie kwamba usisite kututafuta katika mitandao ya kijamii ambapo tunapatikana kwa jina la Faraja TV Online, ikiwa ni Twitter, Instagram, Facebook, lakini pia YouTube channel. Wewe tutafute tu kupitia Faraja TV Online, utatupata kwa habari kemkem ili kusudi uweze kupata kile ambacho tunaweza kukuhabarisha, kukuelimisha na pia kukuburudisha. Lakini siku ya leo ndani ya kipindi cha Episode, langu jina naitwa Nyambili Yohana, lakini leo tumekuandalia kitu konki ambacho kinahusiana. Je, unajua kuhusu kuku ambaye aliweza kuishi takriban miezi 18 bila kichwa na akasurvive na mambo mengine akasonga? Huyu kuku aliweza kutrain sana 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 na aliishi kwa miezi 18. Stori yake iko vipi? Iko hivi. Alikuwa kuku wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Mick Wyandotte ambaye aliishi miezi 18 baada ya kukatwa kichwa. Na pia alinusulika kwa sababu sehemu kubwa ya shina lake la ubongo lilibakia sawa na hakuweza kuvuja damu hadi kufa kutokana na kuganda kwa damu. E bana, wewe kama wewe mfugaji, basi tuone una uwezo huo kumkata kuku kichwa alafu baadaye yule kuku aweze kusurvive. Hivi ni vitu vya ajabu sana ambavyo vinaweza kutokea na ni vitu vya kipekee zaidi, kwa sababu ukiangalia yule ni kuku afu ukishamtoa, kwa sababu inaonekana kwamba kitu ambacho kikitolewa kichwa lazima kinapoteza maisha, lakini kuku huyu wa ajabu ambaye anaitwa Mick Wyandotte ambaye aliweza kuishi kwa huo muda wa miezi 18 baadaye akaweza kufariki. Alipata umaarufu huo wa kitaifa hadi kifo chake Machi 1947. Maadhimisho hayo huadhimishwa kila mwaka kwa kuku wasiokuwa na vichwa na hufanyika siku ya Mei. Tunajua Mei ni mwezi gani? Basi wanaadhimisha huko nchini Marekani kuhusiana na kuku wasiokuwa na vichwa. Sisi jamani Tanzania vipi? Kuku hao wanapatikana au ndo hakuna kila kitu? Akishachinjwa tu tayari ndani kwenye bakuli chunguni tayari mambo yanamalizika basi. Lakini kitu cha kushangaza zaidi huko Marekani wanaadhimisha wao kwa huyu kuku wa ajabu, kuku ambaye aliweza kuishi miezi 18. Na lakini pia labda nikukumbushe tu jina lake, alikuwa anaitwa Mick na ana rekodi ya kuku waliosalia kwa muda mrefu zaidi bila kichwa kwenye rekodi ya dunia Guinness. E bana, kama unafuatilia zaidi endelea kusubscribe, like and comment. Tupatie tu comment yako, sisi tutaisoma zaidi na tutaelewa pale tunapokosea, basi turekebisheni tu, mambo yatakaa vizuri zaidi. La kuwa wa kwanza, tuko YouTube, lakini pia tuko Instagram, tuko Twitter, tuko Facebook. Mitandao yote tunapatikana kwa jina la Faraja TV Online. Usisahau kusubscribe. Langu jina Nyambili Yohana. Ila.